Halo, habari za leo, karibuni tena kwenye Pedals and Roses Stories. Ninaitwa Rosie, namshukuru Mungu niko salama salimini kabisa. Leo nataka nizungumzie A na B. A, ninataka nizungumzie miaka ile ya 90 na 80 kabla dawa za VVU hazijapatikana. Alafu B, nataka nizungumzie wakati ARV imeanza kupatikana au kwa jina lingine ART, antiretroviral therapy. Sasa ni kwa nini nimekuja na topiki hii? Nimekuja na topiki hii ili niweze kufafanua swali ambalo nimeulizwa na mtu mmoja kwenye WhatsApp. Zamani ilikuwa ukigundulika kwamba una HIV, ulikuwa unashauriwa usiwe katika mahusiano. Kwanza ilikuwa ni kwamba ukiwa kwenye mahusiano utaambukiza watu wengine kwa sababu tayari kulikuwa hakuna dawa. Alafu pili ilikuwa pia ni kusaidia kwamba unapokuwa kwenye mahusiano usije ukajikuta unapata tena maambukizi mapya kutoka kwa yule mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Pengine hamkwenda kupima ukajua afya yake, kumbe na yeye ana virusi, lakini anaweza kuwa na virusi sugu. Alafu pia elewa kuwa kuna HIV1 na HIV2. Sasa enzi hizo kulikuwa hakuna dawa. Ukichanganya hivi vyote 1 na 2, pia ilikuwa inasababisha kinga yako kushuka kwa urahisi zaidi. Sasa hivi kuna dawa. Kwa hiyo dawa mtu akizitumia vizuri anakuwa ni undetectable. Na kama yuko undetectable ina maana kwamba ni untransmissible. Hawezi kuambukiza mtu mwingine ambaye atakuwa naye kwenye mahusiano. Kuna video ambayo tayari nimeiandaa na nimesha iposti, imeandikwa ni je, ni kweli U is equal to U. Kwa hiyo kama mtu yeyote hujaisikiliza ile video, hebu nenda kwenye chano yangu, nenda kaitafute uweze kuisikiliza vizuri. Lakini hata hivyo, kwa vile mimi ni mwelimishaji, siwezi kuchoka kuendelea kuelimisha. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba unapokuwa katika tendo la mahusiano mnatumia nguvu. Kwa hiyo kule kitendo cha kutumia nguvu kilikuwa kinasababisha pia kinga za mwili kufanya nini? Kupungua. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa unashauriwa usiwe katika mahusiano, tofauti na sasa hivi. Kitu cha kuzingatia kama unaingia kwenye mahusiano mapya, hakikika wewe na mpenzi wako mmepima. Kuna vipimo vya hapo hapo tu mnapima tayari mnajua status zenu zikoje, ndipo muendelee kwenye mahusiano. Pili, hakikisha kwamba mnakuwa katika ngono salama. Kama umekutana na mtu humjui, hakujui, basi kuwa katika ngono salama, na hasa kama hamjapima. Tatu, vitu vya kutoga masikio. Hivi vitu mnavyotumia kutoga masikio basi visirudie rudie kwa kila mtu. Yaani ukishaitumia ile sindano umetoga mtu mmoja, usiirudie tena kwa mtu mwingine. Namba 4, kuna hiki vitu vinaitwa substance misuse. Yaani hizi sindano hasa wale wanaotumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo nakuta kwamba ile sindano anaitumia alafu anampa mtu mwingine na yeye anaitumia. Hiyo ina hatari ya kwamba unaweza ukapata maambukizi. Kwa hiyo msitumie hizo sindano za kuchangia, yani needle sharing is not acceptable. Unaona? Alafu kitu kingine ambacho nataka pia nikizungumzie ni zile tattoo. Wale ambao mnakwenda kuweka tattoo, nafikiri wale wanaohusika na vifaa vya kuweka tattoo wanavisafisha na wanahakikisha kwamba havichangiwi, yaani mtu mmoja baada ya kukitumia alafu tena kinakuja kinatumika kwa mtu mwingine. Namba 4 au namba 5 nizungumzie kwamba unaweza kuwa kwenye mahusiano, wewe una VVU na ukawa kwenye mahusiano na mtu ambaye hana VVU.
Mimi binafsi nimekuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye hana VVU na mimi nikiwa na VVU, na mpaka tukaoana tukawa mme na mke, yeye hana, mimi sina. Kwa sababu gani? Mimi nilikuwa niko undetectable na mpaka sasa hivi niko undetectable. Na kama niko undetectable ni kwamba siwezi kuambukiza mtu yeyote yule. Ndio maana anasisitiza kwamba hata nikimpikia mtu bado siwezi nikamwambukiza. Ukija kunitembelea, tukishare chumba, tukishare nyumba, tukishare kitanda, huwezi kupata VVU kutoka kwa mtu yeyote yule. Katika vitu ambavyo nimeshavizungumzia katika video zangu zingine ambazo tayari nimeshaziposti, na hii nimekuja tena kufafanua. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye unataka kuingia kwenye mahusiano, basi yule mtu ambaye unataka kuwa naye katika uhusiano, hakikisheni kwamba mnapima kwanza, mnajua status zenu. Lakini katika kushiriki tendo la ndoa hakumaanishi kwamba ndo kutakako sababisha kinga yako ishuke, au kwamba kwa sababu wewe umeathirika basi ukishiriki tendo la ndoa ndipo vile virusi vinachachamaa mwilini. Hapana. Elewa kwamba kwanza virusi umekunywa dawa, virusi vimefubaa, na kama vimefubaa haviwezi kuchachamaa mwilini. Vitachachamaa mwilini endapo wewe unayekunywa dawa za ARV utaacha kutumia dawa zako kama ulivyoshauriwa na wataalamu wa afya. Hapo ndipo VVU vitachachamaa mwilini. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kucomment, kulike, kusubscribe na kushare video hii. Karibuni.